Mechi ya kwanza mmeshinda, ya pili sare. Ugumu ulikuwa wapi dhidi ya Azam FC?
Ya, ugumu ni ubora. Zimekutana timu mbili ambazo zote zina squad bora na mabenchi ya ufundi yote bora na zote ni timu ambazo zinawiana viwango. Kwa hiyo nilitarajia mchezo utakuwa mgumu kabisa kabisa, na matokeo yote yale ambayo tungeyapata leo hii yangestahili, na ukitazama hata mchezo ulivyokuwa, yeyote angeweza kushinda. Ila niwapongeze Azam kwa kupata sare.
Unapongeza?
Niwapongeze sana Azam FC kwa kupata matokeo ya sare, kwa sababu kumbuka sisi mara zote ambazo tunakutana na Azam hapa Zanzibar, haijalishi tunaitwaje lakini huwa tunawafunga. Na ukitazama pia mashindano haya tumeanza vizuri. Mechi ya kwanza tumepata ushindi, kwa hiyo tuna ile winning mentality. Wamejitahidi kupambana, kutudhibiti na matokeo yake mwisho tukatoka na sare ya kufungana goli 1-1.
Masanza mnajichwa sana kwenye usajili. Umeona nani msimu uliopita Trabi alikuwepo, lakini sasa hivi kidogo kwenye mapinduzi hayupo. Mmeenda kung'oa kisiki pale Mashujaa pale. Tumeona amepiga sana kazi leo Maliki pale.
Moja kati ya maeneo ambayo yametusumbua sana ni eneo la ulinzi. Sana, imetusumbua sana, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya benchi la ufundi. Kwa hiyo maboresho ambayo yatafanyika, moja ya eneo ambalo tutalitupia sana jicho ni eneo letu la ile backline. Vijana wawili ambao tunaona mapinduzi bado hawajasajiliwa. Kwa sababu dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Lakini kama mambo yataenda sawa sawa, huenda wakawa sehemu ya kikosi chetu. Kwa sasa ni zaidi ya 90% wanaweza kutumika kwenye timu yetu. Ni Abdul Malik Zakaria pamoja na Abdallah Kheri Sebo. Ni vijana, kila mtu anawajua hawa. Wote ni national team materials. Wote wanaitwaga kwenye kikosi cha timu ya taifa hapa Zanzibar, na ni wachezaji vijana wana shauku ya kufanya vizuri, na wengine kama Sebo ana experience, ametokea Azam, of course bado ni mchezaji wa Azam, mkataba wake kwa mujibu wa mkataba bado mkataba hujamalizika. So ni moja ya eneo ambalo tumeanza kuliangalia, lakini tunasubiri dirisha lifunguliwe. Ripoti inaendelea kufanyiwa kazi ya kiufundi. Of course yapo mabadiliko ambayo tutayafanya kwenye maeneo mbalimbali. Lengo ni kujiimarisha kuelekea ngwe ya pili na ya mwisho ya msimu 2025-26.
Wakati mnakuja kucheza na Stellenbosch bandarini pale, ulikuwa unamuimba ukasema gwede gwede gwede. Kweli tunaona kile ambacho umekiongelea, tumeona ameshinda goli la kwanza kwenye mchezo wa kwanza, mchezo huu tena ametupia. Sasa tukasema kwamba kile ambacho ulikisema ulikuwa unamaanisha.
Of course, alafu sisi Singida huwa hatusajili kwa fashion. Singida Black Stars ukiona mpaka tunasajili mchezaji, tumejiridhisha anaweza kuja kuongeza kitu kwenye timu yetu. Itokee tu bahati mbaya. Lakini most of the players ambao tunawaleta ndani ya timu yetu huwa wana prove. Kwa wakati wengine wanamtazama Gede kwa jicho hili, sisi tulimtazama kwa jicho tofauti, kwa sababu kwanza tulishakuwa naye, akapata changamoto ya majeraha, hakutusaidia, akaondoka. Tumemrejesha tena baada ya kumuona yuko fiti kwa kumfuatilia, na anachokifanya ni kudhihirisha kwamba sisi tulichokiona ndicho ambacho anatupatia, na bado hajaingia vizuri kwenye mfumo kuzuiana na wenzake ambao amewakuta. Na mashindano haya pia tunayatumia kama sehemu ya kutengeneza chemistry ya wachezaji na kupata fitness ya kutosha. Tukienda tukirudi katika mashindano mengine tutakuwa tuko imara zaidi. Kwa hiyo Gede bado atafunga sana. Sasa hivi ana wastani wa kufunga kwenye kila mechi. Mechi ya pili anafunga, si ndio? So inakupa picha kwamba ni mchezaji ambaye anakuguarantee. Yaani Gede ananikumbusha enzi za Soa. Soa ilikuwa kila mechi anafunga. Na Gede naye naona anaenda mwendo huo huo. Kila mechi lazima akulize. Kwa hiyo sisi ni aina au ndo aina ya wachezaji ambao tunaona Singida Black Stars wanatufaa, na hakika imekuwa ni faraja kuona ameingia mapema zaidi kwenye mfumo wa kuanza kutupia.
Damaro ametambulishwa leo Young Africans. Kama Singida hatujasikia neno lolote ambalo umeweza kulitoa kuhusiana na usajili wa Damaro. Ni kweli amejiunga na Yanga kwa mkopo wa nusu msimu afu atarejea tena Singida?
Tupo tunaenda kwenye kipindi cha usajili. Dirisha litafunguliwa hivi karibuni, lakini yapo maboresho ambayo yanafanyika. Wapo nyota wetu ambao mtawaona wanatoka wanaenda vilabu vingine, lakini wapo pia nyota mtaona wanakuja Singida Black Stars kutoka vilabu vingine.
Conte.
Mtawaona. Lakini lolote linalofanyika ndugu zangu, tayari tumeshapiga mahesabu yetu ya kiufundi. Ya kiufundi kwamba tunamtoa nani tunamuweka nani, si ndio? Sisi tukiwa tunafanyaga hivi mara ya kwanza watu huwa hawaelewi, wanaona kama mbona kama Singida kama ina lose hivi.
Alafu baadaye wanakuja kushuhudia moto unavyokuwa. Kwa hiyo sisi tumeshapiga hesabu zetu vizuri. Wapo nyota yetu wataondoka na wengine wataingia, lakini muda wake bado. Tutazungumza. Lakini Damaro Mohamed Kamara tayari ameshatambulishwa na Yanga. Kwa sababu tayari ni taarifa rasmi, labda nithibitishe tu ni kweli mchezaji wetu Mohamed Damaro Kamara pamoja na mwingine. Sasa hii tutaiacha exclusive kwa wao wamtambulishe, lakini tumeamua kufanya hivyo kwa malengo pia, kwa sababu ni mchezaji ambaye wote mtafahamu hakuwa anapata game time ya kutosha hapa.
Mimi naijua.
Sisi katika eneo la kiungo tumejaliwa, mashallah, tuna viungo wengi wazuri na Damaro ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo katika kulinda kipaji chake na kuhakikisha anaendelea kupata game time ya kutosha ili asipoteze ile touch aliyokuwa nayo, tumeona tumpeleke sehemu sahihi. Sasa mchezaji akitoka akienda Yanga au akienda Simba au akienda Azam, timu ambazo tunawiana nazo ubora, akapata nafasi ya kucheza, maana yake tunamlinda yule mchezaji, akirudi Singida moto wake unakuwa uko pale pale. Kwa hiyo yes, ameenda pale ni kwa mujibu wa makubaliano, mkataba ni mkopo wa miezi 6. Kwa hiyo atamalizia msimu na inshallah huko baadaye atarudi nyumbani. Asiporudi nyumbani maana kibiashara imefanyika. Au labda pawe na loan extension.
Na nyinyi
Mambo yote yanawezekana, ni mpira wa miguu, jambo la kawaida. Lakini na sisi pia kuna mchezaji ambaye tumeona hatumiki vizuri pale Yanga. Lakini akija Singida tunajua namna ya kumtumia. Balaa jipya hilo litakuja Singida.
Isa dogo yule.
Ili hapa hapa katikati. Tumeona pale hapati nafasi nzuri ya kutumika vizuri, labda pia kwa sababu ya ushindani wa namba. Lakini tunajua akija hapa wataalamu ambao tuko nao hapa, akipata nafasi atafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo ni fair, imefanyika fair.
Kumna wao wananyofoa na nyinyi mnanyofoa.
Ni fair kabisa.
Ukubwa.
Sasa hiyo ndo Singida imeshafika kwenye level hizo. Zamani ilikuwa Singida tunanyofolewa tu. Tunaanza kuhangaika tunaenda wapi. Lakini sasa hivi unatupa na sisi tunaangalia tunataka huyu, mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Ndugu zangu, mtafaidi zaidi hizi story dirisha likishafunguliwa. Kwa sasa bado tuache benchi la ufundi waendelee kufanya tathmini yake, kisha tutazungumza.
Na kikubwa Masanza unakuwa na jicho sana la mpira kwa sababu unakumbuka msimu uliopita ulikuwa unaongea sana, unamjua Keyekeh, unamjua Damaro,
Tangulieni. Tangulieni yeye.
unamjua Damaro.
Mwaka mpya. Ona masiara ni. Wewe mwaka mpya leo unataka uniondoe nyumbani sasa hivi.
Msimu uliopita tulikuwa tunaongea sana, unasema hivi unamjua Keyekeh, unamjua Damaro, unamjua Tchakei, unamjua Athabada. Inaonekana ana jicho sana semaji.
Sasa mimi ndio maana narudi pale pale. Katika moja ya eneo tuko vizuri sana Singida Black Stars ni eneo la usajili. Kwenye kujua talent, wachezaji wazuri. Sisi hatusubiri mchezaji ya trend Tanzania ndo tumsajili. Sisi watu wetu, wataalamu wetu wanavyoenda kutafuta wachezaji, wana vitu ambavyo wanaviona. Kwa hiyo akimleta mchezaji tunapokaa naye na mimi ninapopata nafasi ya kushiriki mazoezi yao, najua kabisa hii ni mali. Kwa hiyo napoanza kuyatamka majina watu wayazoee, mwanzoni wanaweza kuona kama huyu ana brand wachezaji. Lakini baada ya miezi mingapi watu wanaona bwana kumbe ni hatari. Hata Jonathan Sowah vile vile. Kwa hiyo sisi eneo hilo hatuwezi kuyumba. Na Singida imekuwa, wewe angalia sasa hivi trend mitandaoni. Dirisha hili dogo, timu itakayozungumzwa zaidi ni Singida Black Stars kuliko timu yoyote. Lakini pia Singida hata akiondoka mchezaji mmoja inaonekana kama ameondoka wachezaji 100 kutokana na uzito ambao tunauweka kwa wachezaji wetu, ubora ambao wako nao. Kwa mtu anaona da bwana anaondoka Damaro, ameondoka sijui ile nani. Basi Singida sasa wanaharibu timu. Lakini wanasahau kwamba sisi tuna hazina ya wachezaji wa kutosha na tuna uwezo wa kupata wachezaji wazuri pengine kuliko ambao wanaondoka.
Cha mwisho, kocha wenu Miguel Gamondi, baada ya kuridhia kuweza kujiunga na Taifa Stars, hatimaye ameweza kuandika historia kwa kuiwezesha Taifa Stars kufuzu kwenye 16 bora. Yaani tangu karne ianzishwe Taifa Stars ndio kwa mara ya kwanza. Lolote unaweza kusema kuhusiana na kile ambacho amekifanya?
Kwanza tunampongeza sana kocha Miguel Gamondi pamoja na benchi zima la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa kile ambacho amekifanya kwa timu yetu ya taifa. Ni historia kama ulivyosema. Kwa mara ya kwanza tunaingia hatua ya 16 bora, haijawahi kutokea. Mashindano ya AFCON sio tu haijawahi kushinda mechi yoyote tangu tunashiriki AFCON. Lakini safari hii tunashuhudia historia inaandikwa. Lakini wapongeze pia TFF kupitia kwa Rais Wallace Karia ambaye alifanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya Singida Black Stars. Tukabariki. Tukatoa na sisi mchango wetu kwa timu ya taifa ya Tanzania. Kocha Miguel Gamondi, ulikuwa ni uamuzi wa busara, uamuzi sahihi, uamuzi wenye uzalendo ndani yake kwamba tunaenda kuongeza kitu ili timu yetu ipate mafanikio, na haya wameyapata. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada zaidi ya kumpongeza, kusema kweli. Na si jambo geni. Gamondi ameshazoea kuandika historia. Wakati anakuja Tanzania akiwa na timu moja ya zamani, timu yake ya zamani, aliandika historia.
Baada ya miaka sijui 40 na ngapi, sijui miaka mingapi, akaipeleka ile timu kwenye hatua ya robo finali. Amekuja Singida kwa mara ya kwanza, ametupatia kombe, ametupeleka hatua ya makundi. Taifa Stars anaipeleka hatua ya 16 bora. Unaweza ukaona hiyo trend haitokei kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya quality ambayo iko nayo. Na ukiona mtu mpaka anakuja Singida, ndugu yangu, ujue hiyo ni mali. Yaani hamna Singida mtu yupo yupo tu hapa kama Saidi ya fundi, wote ni mali. Ndio maana hata msemaji wa Singida ni mali. Na Tanzania, lakini yote kwa yote tumefurahi. Sisi kama Watanzania hakuna cha kujivunia zaidi ya timu yetu inapofanya vizuri. Tumekuwa tukiisakama sana, lakini hatimaye sasa hivi tumepata mwarobaini. Na wamwamini kocha Miguel Gamondi, japo na sisi tunamhitaji bado. Sasa sijajua hayo naachia uongozi, lakini lolote litakaloamuliwa itakuwa ni kwa maslahi mapana ya taifa.
Bwana semaji, mimi nikushukuru na nikutakie sikukuu ya heri ya mwaka mpya. Kesha.
Mnaenda kukesha wapi kwanza nyie leo PM? Alafu nyie PM mna hela nyie.